Dkt. Mwigulu Nchemba amesema licha ya deni hilo kufikia asilimia 31.8, lakini kwa mujibu wa matokeo ya utafiti huo bado ni himilivu ukilinganisha na ukomo wake wa asilimia 55.
Wizara inaendelea kusimamia deni la serikali kwa kuzingatia sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134 ili kuwa na taarifa sahihi kuhusu udhibiti wa deni la serikali. Wizara imefanya tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali kwa miaka 20 ijayo kuanzia 2022 2023 hadi 2041 42. Matokeo ya tathmini yanaonyesha kuwa deni la serikali ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wa kati na muda mrefu. Aidha, taarifa inaonyesha kuwa thamani ya sasa ya deni la serikali kwa pato la taifa ni asilimia 31.8 ikilinganishwa na ukomo ambao ni asilimia 55.
Waziri Mwigulu akihitimisha hoja yake pia akatumia muda huo kutoa ufafanuzi juu ya utofauti wa mpangilio wa matumizi ya kawaida kuwa makubwa kuliko matumizi ya maendeleo.
Uwiano ule wa fedha za kawaida, matumizi ya kawaida kuwa kubwa na uwiano wa matumizi ya maendeleo kuwa ndogo ni kwa sababu matumizi ya kawaida yanahusisha deni la taifa ambalo ni la awamu zote, na matumizi ya kawaida yanahusisha tu matumizi ya maendeleo namba yake ni ndogo kwa sababu tu inahusisha matumizi ya Wizara ya Fedha na taasisi zake, na matumizi ya maendeleo ya jumla yatakuja kwenye bajeti kuu ya serikali.
Mbali na deni la serikali, wabunge wamepata nafasi ya kujadili hotuba hiyo na kugusia baadhi ya maeneo likiwamo swala la mifumo na usalama wa fedha za wananchi.
Hawa watu hawakuacha pesa majumbani kwa sababu hawakuwa nani bila sababu, wana sababu. Sababu ya kwanza ni hii sheria yenu hii ambayo ya anti-money laundering. Mtu akipeleka pesa milioni 10 tu, vyombo vyote vimemtolea macho.
Kuna possibility kubwa sana ya kwamba wanaopiga hizo pesa ni watu wa kwenye mifumo huko huko, ndio maana hawatafuti suluhisho la kudumu la kupoteza fedha.
Tathmini aina ya mifumo, kusimika mifumo, kuweka mifumo iweze kusomana, na hilo ndio jambo kubwa ambalo linafanyika.
Pamoja na machache ambayo waziri wa fedha na mipango ameyajibu, lakini hoja nyingi zilizoibuliwa na wabunge ameahidi kuzijibu Juni 15 mwaka huu wakati akiwasilisha na kusoma hotuba ya bajeti kuu ya serikali. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.